Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, an Abi Abdillah an-Nu'man ibn Bashir, imepokelewa kutoka kwa Abu Abdillah Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma. Qala, amesema Nu'man, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, hakika halali iko wazi na haramu iko wazi. Wa bainahuma umurun mushtabihatun, na baina ya viwili hivyo halali na haramu, katikati yake kuna mambo mushtabihatun, yanatatanisha hukumu yake. Mushtabihatun, na kwenye riwaya mutashabihat, na kwenye riwaya mushabbahat. Kwa maana ukiangalia kwa jicho la halali kama vile halali, na ukiangalia kwa jicho la haramu kama vile haramu, yanatatanisha. La ya'lamuhunna kathirun minan nasi, hawayajui mambo hayo wengi katika watu, hawajui hukumu zake, lakini watu wengine wanajua hukumu zake, ila wengi wa watu hawajui hukumu zake. Halali iko wazi, kama vile kula chakula cha halali, chakula cha halali ni halali. Haramu iko wazi, kama vile kunywa pombe, pombe iko wazi hukumu yake kwamba ni haramu. Lakini baina ya halali na haramu kuna mambo yanatatanisha. Sasa hukumu yake ni nini mambo kama hayo? Tufanyeje mbele ya mambo kama hayo? Mtume anatoa mwarobaini alayhi salatu wassalam, anasema famani ittaqa shubuhati, basi yeyote yule ambaye atajiepusha na kujikinga na yale mambo ya shubha, akayaepuka kabla ya yeye kufikiwa na ilmu, akaona bora aepuke asiyafanye, faqad istabra lidinihi, anasema faqad istabra lidinihi wa irdhihi, hakika atakuwa amejitakasa kwa ajili ya dini yake na heshima yake. Amejitakasa huyo kutokamana na dini yake na heshima yake.
Waman waqa'a fi shubuhati waqa'a fi haram, na yeyote atakayeingia mambo ya shubha ameyaingia mambo ya haramu, au ameingia na kuifanya haramu. Karai yar'a hawla alhima, ni mithili ya mchungaji anayechunga pembezoni mwa himaya ya mtu mwingine. Yushiku an yarta'a fihi, kuna hofiwa kwake yeye kukaribia kuingia kwenye himaya hiyo, alafu wakala wanyama wake kwenye himaya hiyo, yarta'a fihi. Fa arsaltu al-atana tarta'u, nikamwacha yule punda wangu tarta'u, akiwa anakula kula majani. Hadithi Abdullah bin Abbas kwenye Bukhari na Muslim. Anasema aqbaltu ala himari atan, nilikuja nikiwa nimempanda punda wa kike. Himari atan, punda wa kike. Mtume wa Allah anawaswalisha watu Mina ila ghairi jidari, kuelekea sutra isiyokuwa ukuta. Famarartu baina yaday as-saf, nikapita mbele ya moja ya safu za waswaliji, nikapita mbele zao nikiwa nimepanda punda wangu mpaka mwisho wa safu. Fa arsaltu al-atana tarta'u, nikamtuma, nikamwacha, manake nikamwacha Yule punda wa kike tartau, akiwa anakula kula majani. Tartau, chukua hiyo, ayartaa fihi, yushiku an yartaa fihi, kuna hofiwa kukaribia wanyama wake wale wanaowachunga wakala kwenye himaya ya mtu mwingine. Tumeelewana vizuri hapo? Ala wa inna likulli malikin hima, eleweni kwamba kila malik, kila mfalme hima, ana himaya yake na uzio wake na mpaka wake, kwamba huyu mpaka wake unaishia hapa, ufalme wake unaishia hapa. Mfalme wa Saudia mpaka wake ni mipaka ya Saudia baina yake na nchi nyingine, himaya yake inaishia pale, amri yake inaishia pale, haiwezi kuvuka pale. Kila mfalme ana himaya yake na ukomo wake. Ala wa inna likulli malikin hima, kila mfalme ana himaya yake, ana sehemu yake, ana mpaka wake, kila mfalme. Malkia wa wapi kule kadhalika, rais wa Tanzania kadhalika, kulli malikin hima. Ala wa inna hima Allahi maharimuhu, eleweni ya kwamba mipaka ya Allah ni yale ya haramu yake aliyoyaharamisha. Mipaka hiyo ameiweka watu wasivuke wakaingia. Ala wa inna fil jasadi mudgha, eleweni ya kwamba katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna kipande cha nyama. Mudgha, kuna kipande cha nyama kwenye mwili wa mwanadamu. Idha salahat, kikitengemaa kipande hicho cha nyama, salaha aljasadu kulluhu, hutengemaa mwili wote. Wa idha fasadat, na kikifisidika kipande hicho cha nyama, fasada aljasadu kulluhu, hufisidika mwili wote. Ala, eleweni kipande hicho cha nyama, wa hiya alqalbu, ni moyo.